Wa pili inazungumza ya kwamba Samuel siku moja akatoka masaa ya jioni na akatembea juu ya dari ya nyumba yake, na wakati alipokuwa anaangalia ulimwengu ama watu vile imekaa, akakasia macho yake kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Akakasia macho yake. Samueli wa pili, Samueli wa pili, mkiwa pale, Samueli wa pili, Second Samuel chapter 11 verse 2. Tunaweza somewa mahali pale. Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili kushuka hapo chini. Tutaenda polepole tu ili tuone vile Mungu anavyosema. Samueli wa pili mlango wa 11 mstari wa pili ukiwa pale inasemaje?
Ikawa siku moja wakati wa jioni, Daudi aliinuka kitandani mwake na kutembea tembea juu ya paa la jumba lake la kifalme. Kutokea kule kwenye paa akamwona mwanamke akioga. Mwanamke huyo alikuwa mzuri sana kwa sura.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile maandiko yanavyosema. David alikuwa anatembea katika hali zake za kupumzika, na katika kupumzika akakazia macho yake, akaona mke anaoka, na akakasia macho yake kwa huyo mke mahali pale.
Kwani ilikuwa
Bwana Yesu asifiwe. David akamwona yule mke ni mrembo sana, akamwona ni mrembo sana, akamwona ni mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani David akamtamani na yule mke anaoga kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa hali yake kama kawaida, maana alikuwa mke wa Uria na wameishi na Uria kwa miaka mingi, na hiyo ndio bafu alikuwa anaoga kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na maybe hayo ndio masaa alikuwa anaoga jioni, anaoga jioni kila siku, si eti amejikuta mahali pale kwa kibahati mbaya. No, ilikuwa ni sehemu yake ya kukaa ya kuoka. Lakini maandiko sema kwamba Daudi akatembea kwa masaa na wakati ambao yule mke anaoga, alafu akakasia macho yake kwake na akaona ni mzuri zaidi. Maandiko yanasema ya kwamba na Daudi akatuma mtu kuuliza habari za yule mke, sio bila Roho Mtakatifu. Huyu mtu ambaye anayezungumziwa hapa katika mstari wa tatu, huyu mtu ambaye anazungumzia katika mstari wa tatu, hiyo kitabu ambacho tumesoma, mimi naweza kumlinganisha na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mtu tusomee mstari wa tatu, mstari wa tatu.
Naye Daudi akamtuma mtu mmoja kuuliza habari ya huyo mwanamke.
Ehe.
Huyo mtu akamwambia Daudi, "Je, huyu si Bathsheba bibi Eliamu, yaani mke wa Uria Mhiti?"
Ehe. Ehe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sikia vile huyo mtu amesema. Sisi wanaume, hakika wakati unapokasia macho kwa mke, kitu cha kwanza Roho Mtakatifu anakuambia kwamba huyu si mke wako, huyu si mke wako. Anakutajia na jina la bwana wake. Roho Mtakatifu atakutajia jina la bwana wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anavyofanya kazi ndani yetu. Vile Daudi alivyoambiwa, Daudi ametuma mtu kumwendea yule mke, tafuta habari za huyo mtu, na hata huyo mtu hakuenda mbali, akasema ya kwamba mfalme uishivyo, ninakwambia huyu ni Bathsheba, naye ni mtoto wa, naye ni mke wa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Daudi hakusikia hiyo sauti. Daudi hakusikia maneno ya yule mtumishi, akaendelea kutumanisha, tumanisha, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Mletee Bathsheba. Daudi alikuwa ashatenda dhambi ndani ya moyo wake hata kabla hawajamleta Bathsheba. Bwana Yesu asifiwe. Maana kitabu cha Kutoka sura ya 20, tunasomea Kutoka sura ya 20 uone mahali Daudi alikosea. David Alijua sheria ya Mungu. Vile maandiko yanasema kwamba hakuna mtu aliyekuwa anapendeza Mungu, yaani mtu ambaye aliyemcha Mungu kama Daudi. Daudi alijua sheria zote za Kristo, sheria zote za Mungu, vile inavyostahili mtumishi wa Mungu akae. Kutoka sura ya 20 mstari wa 17 inasemaje?
Usiitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Ehe. Aha. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani chochote ambacho jirani wako ako nacho. Mke ametajwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Usitamani. Hiyo ndio qualities za mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, watu wa Mungu. Hizo ndio quality, hizo ndio standards za mtu wa Mungu mteule, si mtu wa dunia, mtu aliyeokoka, mtu anayempenda Mungu, kijana anayempenda Mungu, mume anayempenda Mungu, mke anayempenda Mungu. Usitamani tamaa. Pale maandiko yanazungumzia kuhusu tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Tamaa. Alafu Biblia inasema kwamba ukisoma kitabu cha Waibrania inatuambia kwamba try to avoid sins that are easily to entangle. Yaani jaribu kujitoa katika dhambi ambazo zinaweza kuangusha hivi hivi, sio? Haleluya. Si dhambi ambazo zinaweza kuangusha ikakutoa katika huduma. Moja yake ni tamaa, kukazia macho kwa mke ambayo si wako, kukazia macho kwa mume ambayo si wako. Kuna consequences ambazo watu wanazipokea katika jambo hilo. Aidha, maana Proverbs anasema kwamba unapoingia katika nyumba ama katika shamba la mwenzio kwa ajili ya kufanya kazi mahali pale without kibali, basi kifo kiko mbele yako. Mtu anayeingia katika nyumba ya mwingine ni kama anaingia katika kaburi, yaani kifo iko tu mbele yake. Bwana asifiwe. So dhambi, usherati ama uzini, vile maandiko yanavyosema, unapokazia macho kwa mwanamke, mume, unapokazia macho kwa mwanamke, ushazini naye moyoni mwako. Kwa ufalme wa Mungu ushalala na yule mke moyoni mwako. Mke anapokazia macho yake kwa mume, kumtamani yule mume awe wako, ushalala au ushafanya dhambi na yule mke na yule mume bila kufanya tendo la ngono. Bwana asifiwe. Na yule anayetazama ako innocent. Yule anayetazama ako innocent. Tunamwona mke Uria na tunamwona David. David ndio anaenda kuambiwa ya kwamba ulichokitenda ni dhambi, umetenda dhambi mbele za Bwana. Lakini mke Uria aliona mahali Mungu akiulizia, akizungumzia kuhusu mke wa Uria, Bathsheba.
Kwani alikuwa anaoga hiyo bafu ilikuwa ya vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Hata ile mabafu za nyumbani tunaweka magunia ama tunaweka curtain, hiyo bafu ilikuwa na za ndani zina milango.
Haleluya. Mtu nani ambaye kaa kwa nyumba ya ghorofa? Mai yule tembea juu ya ghorofa, sio? Na mama amezungumza vizuri, nyumbani kwetu tulikuwa tunachanganga vitu, tunaweka manyasi. Juu tulikuwa tunaweka nini juu?
Ukiwa wewe chochote na mlango.
Amen. Hivyo ndio tunazungumzia. Hakuna kitu tulikuwa tunaweka juu. Sasa yule alikuwa wapi? Alimwona akiwa wapi? Hiyo ilikuwa ni bafu. Haikuwa barabarani. Ilikuwa ni bafu, mahali pa kuogea. So katika hali hiyo, unajua sisi ndio tumeanza kuletea mambo ya Western English, wazungu wanatuletea bafu lazima iwe ndani na hata ukijenga ikiwa nje lazima uweke kashe. Lakini sisi hata choo yenye tulikuwa tunazitumia ilikuwa ni upige tu makaratasi nje, alafu uchimbe shimo na inakuwa na hivyo watu wanatumia. Mtu akapanda juu ya mti, juu ya mti, wewe mwenye umeingia ndani ya bafu uko nje, uko uchi kwake aliye juu.
Bwana Yesu asifiwe. So David, yule mwanamke alikuwa si mara, maandiko inasema ilikuwa ni mara yake ya kwanza kuoga mahali pale. Ilikuwa ni bafu anaoga pale kila siku. Kila siku. Lakini hakuna mtu aliyesema kwamba hey, hiyo bafu ya Bathsheba hiyo inakaa ni uji, hapana. So David ndiye alitenda dhambi. David ndiye alitenda dhambi. Na wakati mwingine maandiko yanatuambia kwamba tukae katika njia, tunapotembea tutembee katika njia za kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anaweza sababisha mume akamtamani jinsi alivyokaa, na mume anaweza sababisha mke akamtamani jinsi alivyokaa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukisikia mtu amerepiwa, wanaume amemrepu mwanaume ama mwanaume amerepiwa na wanawake, alafu ukapeleka hiyo kesi ikaenda kotini, wanakuambiana wewe jinsi ulivyokuwa umevaa. Wanakuambia njoo jinsi ulivyokuwa umevaa. Itasaidia judge kutoa uamuzi katika hiyo kesi. Ulirepiwa ama wewe ndio uliyesababisha ukarepiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini katika hii njia ama katika hii mafundisho inayofundisha, Mungu anatuambia kwamba tendo la uzini, uzinifu wa usherati halitoki nje, halianzi na nje, linaanza na ndani. Sasa Kristo anajaribu kutuambia kwamba kwa sababu sisi ni wateule, sisi ni watu ambao tumeokoka, sisi ni watu ambao tumejazwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ako ndani yetu, atukumbushe. Bila mstari wa 3, yule aliyetumwa kutafuta habari za Bathsheba akasema ya kwamba mtumishi wa Mungu huyu ni Bathsheba na ni mke wa Uria. Lakini kwa sababu tunakataa kusikiliza Roho Mtakatifu, hapo ndipo unapata ya kwamba watumishi wa Mungu ama Wakristo tunajiingiza katika dhambi kwa sababu hatutaki kusikiliza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Katika maandiko, huyu mwanaume aliyetumwa kwa Bathsheba anarepresent Roho Mtakatifu katika nyakati zetu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anakuambia vizuri ya kwamba huyu ni mke wa mchungaji, huyu ni mke wa yule mzee, huyu ni mke wa yule kijana. Anakuambia vizuri, unamjua, lakini wewe unaignore sauti ya Roho Mtakatifu, unaenda ahead kufanya jambo ambalo halifai. Ndio mimi nasema ya kwamba wakati mwingine kuna pastor mmoja alikuwa na conference mahali akawa anafundisha na akasema ya kwamba unapata ya kwamba sisi tuliooa tunaweka wake zetu wanakuwa si vile ambavyo tulivyoona. Maana nikaanza kuangalia vile baba ya huyu ama wazazi wa huyu vile walikuwa wamemweka mtunzo wakati ule, alikuwa mtu anakaa ukiangalia kweli anatamanika, lakini sasa mimi nimemchukua alafu ninakosa kuchukumika juu yake, mke anaanza kukaa kama kachokora fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakaa kama chokora fulani, unaanza kutoa macho yako kwake, unaanza kukasia macho kwa msichana na kule nje. Ndio kwanza akasema ya kwamba unapata watu wengi wanafanya uzinifu, wanashikwa na watoto wa shule, watoto wa shule. Sasa akasema ya kwamba ninawarai ninyi wazee ambao mko hapa, kama macho yako inatamani watoto wa shule, jaribu kushonea mke wako nguo za watoto za secondary tofauti tofauti, yani kushona secondary ya Lwanga, Lwanga secondary, kushonea mke wako, kushonea Mikindani secondary, kushonea mke wako, uende Tononoka secondary, kushonea mke wako. Anapovaa utakuwa unamuona kale kama mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Na uendelee kupenda mkeo jinsi inavyostahili. Hivyo ndivyo maandiko yanavyotuambia. Unapokasia macho yako kwa mke, tayari ushatenda dhambi na yule mke. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi wake tunapaswa tutembee katika njia ambayo hatupaswi kuweka wanaume katika taabu.
Katika hali ya matamanio, katika hali isiyo nzuri. Wanaume tunapaswa tuvae in a way that tusiweke wake katika hali ambayo ni ya matamanio. Tamaa. Tamaa ni kitu nzuri. Tamani kufanya kazi ya Mungu, lakini usitamani kufanya vitu ambavyo viko contrary na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tufungue kitabu cha Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 14 tusikie inasemaje. Samueli sura ya 12 mstari wa 14.
Lakini kwa kuwa kwa tendo hili mmewapa adui za Bwana nafasi kubwa ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake atakufa. Naye Nathani akaondoka kwenda nyumbani kwake. Basi Bwana akampiga yule mtoto ambaye mkewe Uria alimzalia Daudi, naye akawa hawezi sana. Basi Daudi akamwomba Mungu kwa ajili ya mtoto. Daudi akafunga, akaingia akalala usiku kucha chini. Nao wazee wa nyumba yake wakaondoka wakasimama karibu naye ili wamuinue katika nchi, lakini hakukubali wala hakula chakula pamoja nao.
Amen. Waje tu hapo mama. Nilikuwa natafuta mstari wa 14 bila ya consequences baada ya kutenda jambo kama hilo. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu hataacha wanaozini unpunished. Bwana asifiwe. Mungu hatawacha wale wanaotenda dhambi bila kuadhibiwa. Amen. Mungu atakuadhibu vipi? Sikia vile anavyomwambia Daudi. Anasema kwa sababu umetenda jambo hili, nyumba yako ninaweka katika mikono ya upanga, nyumba yako ninaweka katika mikono ya vita, nyumba yako ninaiweka katika hali ambayo hata wewe mwenyewe utaiangalia itakushangaza, hautapenda. Na hivyo ndio huwa anasema ya kwamba Mungu anakupa ambacho kinachofanana na wewe. Ukitaka kuoa, Mungu anakupa afananaye na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hawezi akakupa kitu ambacho hautafanana nacho. Anakupa kitu ambacho utakachofanana nacho. Ndio nasema ya kwamba ukiwa mtu ambaye unapenda wanawake wa nje, unapenda familia zaidi, Mungu atakupa mke ambaye atapenda waume wa nje. Atakupa. Maana yeye ni mwaminifu, hatanganyi vile maandiko yanavyosema. Lakini ukatubu, ukasema Bwana, nilitembea katika hii njia, ninakuomba unisamehe, ninakuomba unikumbushe, nakuomba unionyeshe njia, na hii ndiyo itakuwa ni njia yangu. Maandiko yanasema kwamba na Mungu atasikia na atakurehemu na atakurudi na atakurekesha katika hali ambayo unaitamani, ili uishie katika hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunamwona Daudi katika kitabu cha Ufalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 5. Maandiko yanasema kwamba na hakuna kitu ama hakuna makosa ambayo Daudi aliyofanya mbele za Mungu. Hakuna kosa Daudi aliyofanya mbele za Mungu. Muda tusomee kitabu cha Ufalme wa Kwanza sura ya pili, sura ya 15 mstari wa 5. Nasikia Mungu anasemaje kuhusu Daudi. Alafu tupate kushangaa ni kwa nini Mungu anaambia Daudi jambo kama hili, ama kwa nini anatuambia jambo kama hili? Na Daudi alizini, Daudi alitenda dhambi na mke wa mtu. Kwa nini Mungu anamwambia ama anatuambia kitu kama hiki? Wafalme wa Kwanza sura ya 15 mstari wa 5. Mtu anisomee.
Kwa sababu Daudi alifanya yaliyo mema machoni pa Bwana, wala hakukosa katika yote aliyomwamuru. Siku zote.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, Daudi amesamehewa, Daudi anasifiwa, lakini wanataja isipokuwa aliyetenda kwa nani? Kwanza kwenye samehe. Kwanza kwenye samehe, Mungu atakusamehe, lakini hiyo kitu hakitaondoka. Kanisa litakusamehe, lakini hiyo kitu hakitaondoka. Ndiyo utasamehewa, lakini utakuwa uko na familia. Utasamehewa, lakini utakuwa uko na jamii nyingine. Utasamehewa, lakini utakuwa na mke mwingine. Utasema ndiyo alitenda, lakini ako na familia na miaka fulani, wakati sheria inatoka miaka fulani alifanya urafiki na akazaa ama wakashikwa. Mungu amekusamehe, lakini haitaondoka katika lifestyle yako ama katika historia yako. So tukae tukijua kwamba Mungu anatupenda. Yesu mzee William.
Niko na maswali.
Mhm.
Nimekuwa naangalia katika kitabu cha Mwanzo, Mungu akianza uumbaji alianza tu na kutamka, kisha baadaye aliyotamka ikaja ikatukia. Tunaweza sema aliumba in a spiritual way, alafu ikaja reality.
Amen.
Kando na hiyo, nimeona huku nje tumekuwa tunaombea watu, mtu anatapika nyama, tumeombea watu kwa mikono huoni pete ukianza kuhoji mtu unapata mtu alikuwa kwake nyumbani amelala, lakini katika ulimwengu wa kiroho huyu mtu alichukuliwa akaenda baharini kule chini, akaenda akafanyiwa vitu kule, hali mwili wake uko hapa, amelala kwa malazi yake, lakini alienda kiroho. Na maandiko imesema ukitazama mwanamke kwa kumtamani umezini na yeye. Ina maana huyo mwanamke hakukuwa mbali, alikuwa hapo ndio ukamwangalia, ndio ukamtamani, hakukuwa kule nyumbani. Siwezi tamani mtu ako Uganda, natamani mwenye yuko hapa na muona ndio huyu hapa, ndio inaanza kuingia kwa akili. Na mchungaji ukasema kuwa inaanza ndani ya roho ndio inakuja nje. Kweli ilianza ndani ya roho, nikamwangalia, ndio ikaanza kutoka nje, ndio nichukue hatua jinsi Daudi alichukua hatua. So kile mimi nasema sijui wale watu ambao tumekuwa tunaombea, kumbe mtu ako kwao, lakini alishafanya ndoa. Sijui sasa kwamba ni urongo, alifanya ndoa na unamwombea na anavua ile pete ya uchumba anaondoa, na unaona huyu mtu anakuja anakaa maisha yake kisawasawa. Sasa mimi sielewi hayo yote. Mtu alipelekwa baharini, amevua pete, ametapika nyama, ilikuwa ni urongo? Na kama ni ukweli, basi ninaweza sema huyu mtu ambaye ametazama na dhambi ya uzinifu ni ya watu wawili. Huyu mtu pia yeye amezini kwa sababu ameshirikiana, amekuwa wawili. Na mwalimu alifafanua hapa kidogo. Huyu mtu wakati unamtazama, umemleta mpaka kwa nyumbani kwako ama mahali mmeenda, huyu mtu amevua nguo, huyu mtu yani umemwona mwili wake wote kabisa kabisa, lakini katika kiroho mimi naona tu ni kama hawa watu wote.